Bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa hapa tunaangazia kile ambacho kimeandikwa katika mitandao ya kijamii, kile ambacho kinaandikwa na wadau, wachambuzi, watu maarufu kwenye soka la hapa nyumbani Bongo. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Sasa kikubwa, kama umepita katika mitandao ya kijamii, nadhani utakuwa umeona baadhi ya video zikionekana kama za kuvuja, kwa sababu tunasema sio rahisi kwa mtu kurekodi halafu kuziposti yeye mwenyewe. Kwa hiyo zikionekana kama zimevuja, timu ikiwa inafanya mazoezi, lakini kuna vitendo vingine ambavyo vinaonekana kama vikitafsirika. Kwa wanaotafsiri wanasema ni vitendo vya kishirikina au mambo ya ulozi katika soka la hapa Bongo. Sasa wachambuzi kila mmoja ameongea la kwake, shabiki wameongea la kwao. Sasa hapa kikubwa niko na video, msikilize chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, yeye akitafsiri hawa waliokuwa wanafanya vitendo hivi ni Simba Sports Club kuelekea mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars pale mkoani Singida. Kwa yeye chuma cha Mjerumani vile ambavyo anatafsiri na kile ambacho anakisema. Msikilize hapa afu niachie comment yako.
Kwa masikitiko makubwa sana, chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania, nimepokea kwa uchungu mkubwa ligi yetu kufedheheshwa, kudhalilishwa, timu ambayo inayopromotiwa sana na propaganda ndani yake na kuwepo katika renki ya CAF, kuiogopa Singida Black Stars na kuonekana wazi wazi na masuala mazima ya ulozi. Hii ni aibu kubwa sana. Propaganda zimekuwa nyingi sana. Usajili wa dirisha dogo umelipa, kumbe kuna booster. Usajili wa dirisha dogo kumbe bila viuatilifu sio usajili tena. Yaani usajili wa dirisha dogo bila booster sio usajili tena. Na mwaga maji ya nini katika uwanja mpya kabisa na kukatakata baadhi ya vipande vya pitch? Kama kweli umefanya usajili mzuri dirisha dogo, why unakimbilia kwenye ulozi? Tumeshuhudia pale visiwani Zanzibar, msimamizi wa uwanja amelalamika, uwanja pitch imeharibiwa sana kutokana na masuala haya haya. Hivi klabu kubwa unayosema mkubwa wa kumwaga maji kwenye pichi kutegemea hayo mambo kweli? Bodi ya ligi na kamati zake zote za usimamizi na uendeshaji, chuma cha Mjerumani na wakubali sana, wekeni adhabu kali kwa sababu soka letu linafedheheshwa. Haya mambo yalianza Afrika Kusini kwenye mechi ya Orlando Pirates. Watu wakachoma uwanja, kati kati ya uwanja wakachoma moto pale. Leo hii kwa aibu kubwa, bila kujua CCTV kamera zinawanasa, kuanza kutegemea ulozi. Kumbe wachezaji wa dirisha dogo bila power bank hamna kitu. Hawa wachezaji wa dirisha dogo bila viuatilifu hamna kitu, mpaka wapigwe booster. Aisee, hatari sana. Haya ni mambo ya kihuni. Ligi yetu ya sita, inawezekana ligi inashuka kwa sababu ya haya mambo ya ulozi. TFF, bodi ya ligi, mimi chuma ninawakubali sana, naomba mkemee vikali haya mambo. Lakini mwisho katika yote nasemaga Yanga ndio timu bora, mwe mnanielewa. Yanga ndio timu kubwa, mwe mnanielewa. Yanga haionekani kufanya hayo mambo ya kihuni kabisa, haifanyi. Leo najinasibu wewe Afrika unapaweza, kumbe mpaka viuatilifu? Kumbe mpaka upige booster mechi ya ligi kuu ya kawaida kabisa, na umepewa muda wa kupumzika tangu umecheza tarehe 1, umekuja kucheza tarehe 7 na timu ya kawaida B19, umepumzika tarehe 11 unakuja kucheza mechi, unategemea viuatilifu? Hapana, ligi yetu tunaishushia thamani. Haya, wale wenzangu na mimi ambao wamesema mimi nashusha tasnia naitia aibu, mnasemaje kwenye hili? Kama klabu inategemea ulozi, mkasema mie nashusha tasnia hii na chama cha wanamichezo kiingilie kati. Haya, mnasemaje? Natamani kuona tamko la chama cha waandishi wa habari za michezo kukemea haya mambo ya hovyo kabisa haya. Maana nimeambia mimi nashusha tasnia. Haya, Chipuleba huyo.
Anawachana live. Kuna deki. Unategemea viuatilifu? Hii ni aibu kubwa sana.
Ibrahim Ambokile maarufu kama Chuma cha Mjerumani amezungumza kuelekea mchezo wa Singida Black Stars dhidi ya Simba, akitafsiri vitendo hivi vinafanywa na klabu ya Simba Sports Club. Maoni yako ni yapi? Una kipi cha kumwambia Chuma cha Mjerumani? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi za kisoka, za kimichezo. Trending story ndio mahala pake hapa. Udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari jumla na rejareja, ambao wanapatikana Ilala mkabala na Machinga Complex pale. Sasa hawa bwana wanajivunia kuuza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi mbalimbali kama NC, 2K, Standard, Tina, Puti. Kuna rangi nyingi sana ambazo unaweza kuzipata kwa bei nafuu, lakini pia wanafanya delivery kwa mikoani, pia wanatuma kwa unaweza kuweka oda yako. Kuna nambari za simu ambazo ziko hapo mbele baada ya tangazo, unaweza ukapiga hapo na ukaweka oda yako popote ulipo, mzigo kufikia kwa uhakika kabisa. Lakini wewe kama ni fundi wa magari, mpaka rangi magari, au mmiliki wa gari au mmiliki wa garage, unahitaji rangi bora kwa ajili ya gari yako, unahitaji rangi bora kwa ajili ya mteja wako, au umefanya kazi smart kabisa, basi leo hii chaguo lako ni kufika pale KP Auto Color. Wanachanganya rangi pia kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi na wanapata rangi halisi ambayo inakuwa inahitajika bila makosa. Tembelea Instagram page yao kujionea mambo mengi zaidi kupitia @kp_auto_color.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.